Unajua bwana, haya mambo haya kuhesabiana hesabiana haya mimi hata sioni maana. Yaani sisi watu wazima kweli, sisi watu wazima kweli tukahesabiwe kama maboga au mananasi kweli eh? Inakuja hiyo eh? We mtu na akili yako ukahesabiwe kama maboga au mananasi?
Sikiliza bwana, hilo jambo wewe sio wa kwanza kulishangaa.
Ndio.
Mimi siku zote huwa nashangaa, tunahesabiwa tangu utotoni mpaka sasa hivi. Na maana kweli serikali haijui idadi yetu sisi?
Mimi hapo ndo naposhangaa mimi, kwa nini wasijue sisi idadi yetu? Yaani serikali wanaleta mambo, unajua mambo mengine ya kipuuzi puuzi ujue.
Sikiliza nilivyokuambia, ndio hivyo, wanabugi
Hapo kwa kweli wamebugi, kwa kweli kabisa wamebugi. Maana mtu unakaa uwe eti uhesabiwe 1, 2, 3. Sisi watu wazima bwana.
Samahani kidogo, naomba nishiriki kwenye mazungumzo yenu.
Yeye pia.
Naona kama mnazungumzia kuhusu habari ya sensa.
Ndio.
Haya, hoja yenu iko wapi?
Hoja yetu sisi, sikia, mpaka nisimame, maana wewe una mambo mengi. Nasema hivi, sisi ni watu wazima.
Ndio.
Hatuwezi kuhesabiwa kama maboga au mananasi. Sisi.
Haya, naanza hapo hapo kwenye maboga na mananasi uliposema. Mfano wewe umelima mananasi, sawa? Umelima mananasi, kila nanasi moja unataka kuuza shilingi 1000, si ndio?
Ndio.
Ili upate 60,000 unafanyaje?
Sawa.
Anahesabu eh? Ndio kujua idadi yake, ndio sensa hiyo. Hiyo ndio sensa.
Sensa kivipi?
Shamba mfano, shamba la ekari 8 nitapata magunia 80, ndio sensa. Yaani sensa ni kujua idadi ya kitu unachokifanya. Na kurudia katika mfano wa kawaida.
Bwana Mohamed kama namuelewa elewa huyu.
Na narudi kwenye mfano wa kawaida kabisa. Tuchukulie mfano eneo letu ili hapa tulipo, hapa Kibaha hapa mkoani hapa tulipo. Kwa mfano dispensary au hospitali iliyokuwa hapa, makadirio ya serikali ni kwamba watu 40,000 wahudumiwe na dispensary hapa.
Ndio.
Kumbe sisi hatukujiandikisha kule kwenye sensa, tuko 80,000. Ndio tunaanza kupiga kelele, oh, watumishi wachache, oh, sijui dawa hazitoshi, vifaa tiba havipo. Sababu yake ndio kama hiyo. Sijui umenielewa vizuri. Lakini hata nyumbani kwako sasa, ukiwa na kuku wewe asubuhi, wakitoka jioni wakirudi lazima uangalie wamerudi wote. Ndio sensa yenyewe unawahesabu hivyo.
Hapo mzee wangu hapo.
Hapo mbali hapo hapo.
Nakupata.
Bwana.
Yaani iko hivi, serikali ikiandaa kitu inaandaa kitu kwa manufaa ya raia wake. Hakuna serikali inayoweza kuandaa jambo kwa ajili ya vurumai, kwa ajili ya kuwakosanisha raia zake. Hiyo haiwezekani.
Bwana, kwa upande wangu mimi mifano uliotoa yote nimeielewa.
Sawa sawa.
Kwa sababu mimi nina kuku na wakirudi lazima ni
Lazima ujue, maana hivi hivi unauliza nani kachinja kuku wako?
hata likiwagiza nitawasha tochi hao wametimia nafunga.
Unaona maneno hayo? Basi hiyo ndio sensa. Sasa mimi niwaambie kitu kimoja tu. Sensa ni wajibu wetu sisi kuhesabiwa. Sio Watanzania tu, hata watu wa nje waliolala kwenye nchi hii wanahitajiwa kuhesabiwa. Tena basi nikwambie, maana nimemsikia mtu mmoja asema, oh, mimi nitakwenda kuhesabiwa Dodoma kwa sababu ndio makao makuu. Hapana, kama una shughuli maalum wala usiende hesabiwa hapa hapa ulipo.
Na mimi nimelijua hili kwa sababu hata kazini sasa hivi siendi, niko nyumbani na mwezi mzima. Manake nisingekaa hapa kijiweni wala somo hilo nisingeli.
Ah, ndio ile. Basi hii elimu hii nyie mlioipata nyie, elimu hii nyie mlioipata nyie wote na nyie mkaieneze.
Wale kule. Wale mabalozi.
Tena wawe mabalozi wa jambo hili, ndio maana yake.
Hapo hapo mzee wangu mimi nimekupata vizuri kabisa. Yaani ulichokizungumza kuanzia mwanzo mpaka hapo ulipofikia, hata mimi nyumbani nitaenda kuwahamasisha. Na sio nyumbani tu peke yake, vijana wenzangu wote kuanzia sasa hivi tusiache kuhesabiwa.
Mimi niwaambieni kitu kimoja. Ala ala na mwiko wakati wa kuweka kupakua, mkitaka ukoko jungu mtalitoboa.
Ala. Sasa jamani, ngoja kwambie mzee, ule unasema mazuri. Mimi Mbembe, mimi nikitoka hapa mguu mosi, mguu pili, nyumba hadi nyumba, mtaa hadi mtaa, wote nitakwenda kuhamasisha waweze kujiandikisha.
So kujitokea, angalia maandazi unamaliza hayo.
Ya kujiandikisha.
Basi mimi nafikiri hili jambo limekaa vizuri.
Na wewe usimalize maandazi hayo.
Kwa hiyo ndugu yangu, na wewe usiache kuhesabiwa. Ah, sasa mzee Mwogo, mbona unaondoka unaacha maandazi yako?
Jamani, kama nilivyozungumza, hakuna mbishi wa sensa kama mimi, lakini ule mfano wa kuku tu la kuongea sina.